Naam, na huku siku 3 walizopewa wakazi wa Narok kusalimisha silaha zao zikikaribia kutimia, kijana wa umri wa miaka 13 ambaye aliwashtua wengi kuhusiana na kushiriki kwake kwa vita hivyo amesalimisha silaha zake. Kijana huyo ambaye alishuhudiwa aking'ang'ana kwa maneno na mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya wiki iliyopita, alisalimisha mishale yake akiwasihi vijana wenzake kudumisha amani katika kaunti hiyo.
Wala ameanza vita huko kutokea huko,
Sijaanza kula mambo ya vita. Nimekuja jina yako ni nani?
na kwa nini anafyeka mahindi yetu?
Ngoja. Sasa huyu kijana sikizeni.
Ilikuwa ni wiki iliyopita katika mkutano wa dharura eneo la Mau ambapo kijana huyo alionyesha wazi jinsi vijana wa shule wanashiriki vita vya kijamii katika kaunti ya Narok. Ila wiki moja baadaye kijana huyo aliamua kusahau uhasama ulioko kati ya jamii mbili katika kaunti hiyo na kusalimisha silaha zake.
Yeye alikuwa frontline.
Vijana mwache mambo ya kusema eti mambo ya vita, ukimbilie vita. Hiyo ameishia hapa leo, na bado tunaendelea kurokota silaha.
Very good.
Tukiendelea kurokota silaha, mweke chini silaha na turudini mashule.
Ni hatua ambayo imemtia moyo mamake ambaye hakuwa akifahamu ni nini kilichomfanya mwanawe kujiunga na vijana wasio wa rika lake kwenye vita hivyo.
Niliona kwa TV nikashangaa. Hata nilisikia mwenye alikuwa naongea kwa redio akasema, kwa nini huyu mama anaambia mtoto aende pita? Mungu wangu sijaona yeye. Yeye siku ilianza kupiga nduru, sisi nikashika watu na akaenda pande hii. Sasa huyu kijana nilitayarisha akiwa bado ni kidogo, lakini sijaona yeye mali alifika mpaka akaenda mpaka huko.
Uhasama kati ya jamii mbili za Masai na Kipsigis ziliaminika kuchochewa na mzozo wa mashamba, jambo ambalo lilisababisha vifo vya watu 10 kwa siku kadhaa. Zimesalia siku mbili pekee kabla ya amri ya serikali kutimia kwa wakazi wa eneo zilizoathirika kusalimisha silaha zao. Naibu kamishna wa kaunti hiyo Felix Kisalu amesema kuwa ni mishale 1125 na nyuta 526 zilizokusanywa pekee.
Hatutaki kuona siku ya soko mtu analeta uta auze. Wewe tafuta kitu, lete mbuzi uuze. Hapana mishale. Hatutaki mtu ambaye sio wa area hii. Kama wewe ulikuwa umekuja area hii kwa vita, sore, rudi kwako. Wachia wananchi wa hapa waishi amani namna walikuwa wanaishi.
Silaha zote ambazo zitakusanywa zitachomwa na mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya kuashiria mwamko mpya wa amani katika kaunti hiyo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.